Rais wa Kenya William Ruto katika hotuba yake ya mwaka mpya siku ya Jumanne alikiri kuwa kumekuwa na vitendo vya matumizi ya nguvu kupita kiasi na kinyume na sheria kutoka kwa baadhi ya wanachama wa vyombo vya usalama nchini Kenya. Hii ni baada ya maandamano kupinga wimbi la hivi karibuni la madai ya utekaji nyara ambayo yameibua ghadhabu kote nchini. Vyombo vya usalama nchini Kenya vimekuwa vikikabiliana na madai ya kufunga watu kinyume cha sheria tangu maandamano ya vijana ya kupinga serikali mwezi Juni na Julai yalipozimwa kwa nguvu kubwa. Siku ya Jumatatu, polisi waliwakamata kwa nguvu waandamanaji kadhaa na kurusha gesi ya machozi katika mikusanyiko midogo ya amani iliyokuwa ikidai kuachiliwa kwa waliotekwa. Hatuwezi kukamata kwamba kumekuwa na matukio ya vitendo vya kinyume na sheria na matumizi ya nguvu kupita kiasi kutoka kwa wanachama wa vyombo vya usalama. Hata hivyo, ni muhimu kukumbuka kwamba kila uhuru una mipaka yake na usalama wa umma na utulivu lazima uje kabla ya tamaa ya uhuru usio na mipaka. Wiki iliyopita, Rais Ruto aliyekumbwa na shinikizo kubwa aliahidi kukomesha visa vya utekaji nyara, ahidi mambo ambayo wanaharakati wa haki za binadamu walitafsiri kama kukiri makosa. Hata hivyo, alitoa wito kwa wazazi kuwajibika katika malezi ya watoto wao, huku akibainisha kuwa wengi wa waliotekwa ni vijana waliomkosoa mtandaoni. Wawili kati ya hao waliochapisha picha ya kisanii iliyotengenezwa kwa teknolojia ya akili bandia AI ikionyesha Rais Ruto akiwa amelala kwenye jeneza. Haya ni dalili wazi kwamba maadili yetu kama jamii yako hatarini kuporomoka, hali inayochochewa na matumizi mabaya ya teknolojia, hususan mitandao ya kijamii, kuimarisha tabia zisizofaa na kupunguza maadili ya kijamii. Siku ya Jumatatu, mahakama jijini Nairobi iliamuru vyombo vya usalama kuachilia mara moja na bila sharti wanaume watano waliotekwa au kuonesha mahakamani kwa sababu za kisheria za kukamatwa kwao. Hakimu Bahati Mwamuye aliamuru polisi kuwasilisha watano hao mahakamani Jumanne au kueleza kiapo cha hali zao au walipo. Hakuna hata mmoja kati ya walioteka alihudhuria mahakamani, huku mzazi mmoja akiwa machozi akimuulizia mwanaye. Inspekta Jenerali wa polisi aliyekuwa ameagizwa kufika mahakamani alimtuma mwanasheria na mwakilishi wake badala yake. Huku polisi wakikanusha kuhusika kwao katika matukio hayo, wanaharakati wamehoji ni kwa nini polisi hawana uchunguzi wa kina kuhusu visa hivyo. Ripoti ya Kenya National Commission on Human Rights ya wiki iliyopita ilisema kuwa jumla ya visa 7 vya utekaji nyara viliripotiwa mwezi huo pekee, watu 6 kati yao bado hawajapatikana. Kwa jumla, kati ya watu 82 waliotekwa tangu Juni 2024, 29 bado hawajulikani walipo kulingana na upelelezi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kule nchini Kenya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.